Tanzania oye! Muungano oye! Dr. Samia oye! Rorya oye! Ndugu zangu viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini, wachungaji, baba askofu, lakini na mashehe ambao leo mmehudhuria hapa. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa kibali chake na kutukutanisha leo, ikiwa nasi katika wilaya yetu ya Rorya tunaendelea kuadhimisha miaka 60 ya muungano wetu ambao ni muungano imara, muungano thabiti. Na sisi katika kizazi hiki ni jukumu letu kuendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yalikuwa maono ya wazee wetu waasisi wa muungano, ambaye alikuwa ni baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere pamoja na rais wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, na sisi katika vizazi hivi tunaendelea kuishi katika maono na fikra zao kivitendo. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan naye ameendelea kuasisi huu muungano wetu. Lakini kipekee nitumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wote wa dini ambao leo mmezungumza hapa kutoka katika wilaya yetu hii ya Rorya. Nami kama kiongozi wa serikali nitumie fursa hii kuwapongezeni sana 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 sana. Lakini pia kipekee na niwashukuru kwa kuendelea kushirikiana na kuwa karibu na serikali yenu. Leo ni siku maalum ya dua na sala kwa ajili ya viongozi wetu wanaotuongoza kwa taifa hili, kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote wakubwa na viongozi wakuu wa taifa hili. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya mambo makubwa hayo mawili. Moja, kuliombea taifa letu la Tanzania tuendelee kuwa na amani, upendo na mshikamano. Lakini la pili ni kuwaombea viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine, ili waendelee kuwa na afya njema na waendelee kusimamia taifa letu. Ndugu zangu, kama ambavyo viongozi wa dini mlivyozungumza ya kwamba mlinzi mkuu wa taifa hili na mlinzi namba moja wa muungano wetu ni Mwenyezi Mungu. Na sisi kama viongozi wa serikali ni jukumu letu kujikabidhi kwa dhati kabisa mbele ya mikono ya Mwenyezi Mungu, ili naye aendelee kuombea taifa letu, kulisimamia taifa letu, lakini pia kusimamia muungano wetu. Bila ya kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, muungano wetu unaweza ukayumba na ukatetereka. Kwa hiyo kipekee nami naungana nanyi viongozi wa dini ya kwamba kama mlivyosema, mlinzi namba moja Na msimamizi namba moja wa muungano wetu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Kwa mimi naungana nanyi na nazidi kuendelea kusimama juu ya mikono yenu na kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia muungano wetu, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumsimamia rais wetu, Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki taifa letu. Bila Mwenyezi Mungu hakika tutayumba na tutatetereka, na sisi kama viumbe vyake kamwe hatuwezi kukaa kwenda kinyume na matakwa na mahitaji ya Mwenyezi Mungu, ili taifa letu liendelee kupata neema, kupata baraka zake. Ndugu zangu, jambo la msingi, moja ya tunu kubwa katika taifa hili ni amani. Na sisi kama viongozi tunaendelea kulihubiri hili, na mimi nawashukuruni sana viongozi wa dini wote mliosimama, mmezungumza, mmeendelea kuhubiri na kusimamia tunu hii ya amani. Bila ya amani mambo yote yanaweza kwenda kitofauti. Amani ndiyo kipaumbele chetu. Umoja wetu, ushirikiano wote unaundwa na unasimamiwa hapo tunapokuwa na amani. Nami niseme amani, usalama umeendelea kuwa kipaumbele katika serikali yetu na katika wilaya yetu hii ya Rorya. Muungano wetu umedumu kwa sababu tuna amani, demokrasia imeimarika, uhuru wa kuzungumza upo, na sisi tunaendelea kusimamia amani, umoja, mshikamano na ushirikiano baina ya watu. Lakini kikubwa tunaendelea kusimamia maendeleo. Ndani ya miaka 60 tumeona mabadiliko makubwa. Wale ambao waliokuwepo kipindi hiko miaka 60 iliyopita wamezungumza hapa, na wote hata tukiletewa picha, tukiletewa video za miaka ile na miaka hii tuliyokuwa nayo, mwenye macho aambiwi tazama. Tunaona mabadiliko makubwa kuanzia miundombinu. Waliokuwepo miaka hiyo wanajua barabara zilivyokuwa, kuna changamoto kubwa. Waliokuwepo miaka hiyo ni mashuhuda, wanaona kabisa namna gani ambavyo elimu, shule zilivyokuwa za changamoto. Lakini mpaka miaka hii ya 60 tunaona mabadiliko makubwa kwenye sekta na nyanja zote: elimu, afya, miundombinu. Lakini tunaona namna ambavyo ustawi na uimarikaji wa huduma mbalimbali za jamii. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba yale maendeleo yote tunayaendeleza. Nasi katika wilaya yetu ya Rorya, nikiwa kwenye dhamana hii, kamwe sitokaa kuirudisha nyuma. Jukumu langu litakuwa ni kuhakikisha kwamba amani ipo na wilaya yetu ya Rorya inaendelea kusonga mbele kiuchumi na kimaendeleo. Ndugu zangu viongozi, tumewasikia. Ni jambo la msingi, moja ya maeneo ya kimkakati ambayo tutaendelea kuisimamia katika miaka 60 hii katika wilaya yetu ya Rorya ni kuimarisha na kuboresha miundombinu tuliyokuwa nayo. Hii barabara ya kutoka Mika Utegi kwenda mpaka Shirati na mpaka kule mpakani, ndugu zangu, tutasimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba inajengwa kwa kiwango cha lami. Na hili hapo nyuma kulikuwa na masuala ya upembuzi yakinifu. Hatua hiyo imeshapita. Sasa hivi barabara, mara ya mwisho Taarifa rasmi tulizo nazo ya kwamba imewekwa kwenye bajeti na muda si mrefu, kama mambo yakienda vizuri, serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, hii barabara itatangazwa muda si mrefu, apatikane mkandarasi ili tuondoke katika zama za kujengwa kwa mita 200 200, sasa ipigwe kilomita za kutosha. Na hiyo ndiyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Muungano oye! Lakini kipekee tunaendelea kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu tayari ameshatenga bajeti na wenzetu wa TRA wameshajenga nyumba kule, wamejenga makazi yao. Kituo kinachofuata ni kujenga ofisi kubwa ambayo itakuwa one stop border post itakayofanya mpaka wetu wa Tanzania na Kenya upande wa Kirongwe ufunguke na wananchi wafanye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini baada ya mpaka kufunguka, ni ombi letu ambalo tutaendelea kulisimamia. 77% ya wilaya yetu ya Rorya ni ziwa. Mimi wakati nilivyoteuliwa nikawa najiuliza tunalitumiaje hili ziwa kiuchumi. Jambo la msingi tukaanza kuhamasisha na kuhimiza wana Rorya, tuna ziwa hili tunalitumiaje? Tukahamasisha uwekezaji hasa katika upande wa uvuvi wa vizimba. Na sasa hivi tunavyozungumza, wilaya yetu ya Rorya, wawekezaji ambao wamewekeza katika uvuvi wa kisasa wa vizimba, tuna vizimba ambavyo vinaonekana kwa macho 72. Safari bado ni ndefu, lakini ni imani yangu tutafika, na tutafika tukiwa salama salmini. Rorya oye! Mama Samia oye! Lakini tunasubiri tu vile vizimba vya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tayari taarifa nilizo nazo vimeshafika, vinafungwa, na tuna kitu kinaitwa incubator. Ujenzi, Mheshimiwa Rais ameweka pale bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa hatchery, hii zile sehemu ambayo tutakuwa tunatotolesha watoto wa samaki. Incubator inajengwa katika wilaya yetu hii ya Rorya. Tunachotaka ni kuona wana Rorya tukiwa wazalishaji namba 1 wa vifaranga, wazalishaji namba 1 wa samaki, wazalishaji namba 1 na wasambazaji namba 1 wa samaki ndani ya mkoa wa Mara, Tanzania ikiwezekana na Afrika Mashariki kiujumla. Hili linawezekana ndani ya miaka 60 ya Muungano. Tunataka tuifanye Rorya iendelee kung'ara na kuimarika katika uchumi wa blue economy, na ambao ndio Mheshimiwa Rais ameendelea kusimamia. Imekuwa kama ni sera ya nchi. Sasa na sisi kama wilaya ya Rorya tunataka tusimamie katika blue economy, wana Rorya wanufaike kupitia uwepo wa rasilimali ziwa ambalo sisi tunatakiwa tujivunie. Rorya oye! Rorya safi! Ndugu zangu viongozi mbalimbali wa dini, niwaambieni tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tuendelee kuwaombea taifa letu. Lakini haya ambayo mmeyazungumza, niwaambie maneno yenu hamjayatupa. Maneno yenu mmeyazungumza yamefika kwa kijana hodari, kijana mimi nimeyabeba, na niwahakikishieni nitaendelea kuyafanyia kazi. Lakini kubwa, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana. Na mimi niwaambie, pale ambapo nitakapokuwa na jambo, nitapiga hodi kwenu, nitajiweka mikononi mwenu, Na naamini nikipiga hodi kwenu nitakuwa nimejiweka mikono salama mbele zenu. Kwa hiyo msinichoke. Mimi ni kijana wenu, najua nikiwa kwenu manake tayari nimejikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kila kitu tunachokifanya tukimtanguliza Mungu mbele, mambo yote yatakwenda. Haya yote ya uwekezaji, ya kiuchumi, ulinzi na usalama, yote yanahitaji kumtanguliza Mungu mbele. Nami sitokaa kamwe kumwacha Mungu pembeni, maana Mungu ndiyo kipaumbele namba moja. Ndugu zangu, mimi nimezungumza mengi, lakini kubwa tuendelee kuhakikisha tunasimamia sheria.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfuata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.